Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Imamu Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, anatuambia Imamu Ali na kutupa funzo ya kwamba mwanadamu unapokumbwa na matatizo usikae chini ukaanza kufikiria mambo mengi ambayo sio mazuri katika maisha yako. Kuna baadhi ya watu wakikumbwa na matatizo, wakikumbwa na mitihani, nafsi zao zinakuwa zimejaa lawama kumlaumu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Ali bin Abi Talib anatuambia ukipatwa na matatizo usimlaumu Mungu wala usiongee maneno mpaka ukafikia kiasi ambacho kwamba ukakufuru. Allahu akbar. Maana kuna wengine wanazungumza maneno mpaka wanakufuru. Kuna wengine hawalali usingizi usiku kucha, wanalia tu. Sasa unapolia ndo utabadilisha jambo ambalo limetokea. Ali ibn Abi Talib anatuambia ya kwamba la tabki ala wisadatika falan tughayyira min al-amri shay'an, usilie katika mto wako, katika kitanda chako unacholala. Idhtaja'ta wa tabki bimashakili wasuubat, umelala kitandani unalia kwa matatizo ambayo yamekukuta, kwa mitihani ambayo yamekukuta, unalia, unaumia. Ali ibn Abi Talib anatuambia falan tughayyira min al-amri shay'an, hata ukilia uwezi ukabadilisha chochote, ndio ishatokea. Unachotakiwa kufanya ni nini? Hapa ndio kuna funzo. Anasema qum wabki ala sajadatika fasayarzuquka Allahu ba'da al-usri yusra. Allahu akbar. Ali ibn Abi Talib anatuambia simama kisimamo cha usiku, machozi yako yatoe katika mkeka wako wa kuswalia pale ukimuomba Mwenyezi Mungu akuondoshee matatizo. Hakika ukifanya hivyo, fasayarzuquka Allahu ba'da al-usri yusra, Mwenyezi Mungu atakuruzuku kwenye ugumu kuweka wepesi. Allahu akbar. Kwenye matatizo kuweka wepesi, kukuondoshea matatizo. Kwa sababu gani? Umemuomba. Kwa sababu gani? Umelia katika mkeka wako wa kuswalia. Unapiga rakaa zako mbili, unamuomba Mwenyezi Mungu kwa matatizo yaliyokukuta, kwa tabu ambayo inakupata katika maisha yako. Fasayarzuquka Allahu ba'da al-usri yusra, Mwenyezi Mungu kwenye ugumu atatia wepesi. Walhamdulillahi rabbil alamin.